Hii mechi ni muhimu, sio?
Yeah.
Yaani unachokitaka wewe na mwenzako anakitaka. Kwa hivyo lazima mnawindana, yaani wanachunguliana hivi kwenye rada. Hii ni fainali. Kwa mara ya kwanza nimesikia Yanga wanatamani wapinzani wao waje. Wamuone bwana, eh?
Kwamba wanamsana na mechi au wanataka kumtengeneza kwa wapi?
Wanamtaka wewe uko wapi wewe? Maana kwa Yanga wenyewe, yaani ingepigwa hata kesho.
Ya point tatu ziko rehani hapo ujue.
Waona kama Jumapili mbali. Ndio.
Yeah, yani
Sio za kwao, yaani ambacho hakiko mkononi mwako sio chako.
yes, ndo nasema zipo rehani kweli kweli kwa sababu mudi yote ya msimu mzima inategemea na Jumamosi.
Yeah.
Sio kwamba hadi ndo hawatocheza ile ile mudi yani kwamba yani watakuwa wanaona inakuwa kwa sababu hapo tena kujikusanya tena upya alafu kuanza kucompete tu kwenye ligi peke yake pamoja na Azam Sports Federation.
Nikuulize swali hapo kabla hujaenda mbali. Unadhani Yanga akifanikiwa kwenda robo finali itamboost kiasi gani kuelekea remainder of the season?
Massive sana yani, kwa sababu rewind nyuma miezi miwili iliyopita atmosphere, hali ya hewa ilikuwa mbaya kweli kweli. Yani hali ya hewa ilikuwa mbaya kweli. Kwa kama akivuka robo finali ujue inakuwa kama ile umetandikwa roba ile tena ya mbao ile alafu umeporonyoka. Bro, mkamate tena huyo. Yaani anaona hapa yani nimeshapona kifo hapa, huyu mtu huyu anataka kuniua huyu anipati tena. Hizo mbio nitazokimbia huko, I say Usain Bolt mwenyewe lazima afurahi. Patikani tena. Kwani kwa Yanga alikuwa kama vile miezi miwili iliyopita kama alikuwa amebananishwa hivi. Lakini saa hizi akijiangalia kwenye msimamo wa ligi ni tofauti ya alama moja, si ndio?
Yeah.
Kuna tofauti ya alama moja. And then akijiangalia kwamba akifanikiwa kuvuka robo finali na bado yuko kwenye mashindano ya Azam Sports, ataona bring it on, game on hapa. Inawezekana kwa hata wachezaji watakuwa wanaona okay, tumesharudi sasa kwenye ule ubora wetu, confidence tena imerudi. Kwa hiyo atakuwa anaona mlete yoyote saizi ambaye yuko mbele yetu. Lakini ikitokea akashindwa kuzipata hizo alama tatu na akatoka kwenye hatua ya makundi, yani itakuwa like sio kwamba ghafla inaweza ikawa timu mbaya, watakuwa like, uff, sasa ninafanyaje sasa?
Unadhani itawa break kuelekea kwenye kugombea ubingwa msimu huu kama wakitoka?
Na hapo sasa ndo nahitaji uimara wa kiakili, kwa sababu sio kazi rahisi. Kuna muda huwa tunakaa tunafikiria wachezaji ni marobot, kumbe ni binadamu kama sisi. Yani ichukulia hata wewe tu kwenye eneo lako la kazi au biashara unapata setback kama hiyo, yani kuna changamoto imetokea kama hiyo, yani kwa hali ya kawaida tu, yani mabega lazima atashuka chini, and then itahitaji ule muda wa kureact. Kwa bahati mbaya hakutokuwa na pause, yani mashindano mengine, mechi zingine zinaendelea, kwa hiyo inabidi mjipukute vumbi haraka sana, yani mnabidi tena muendelee tena kufight, which is not easy, yani unaelewa kabisa haitokuwa rahisi, lakini ndio itabidi iwe hivyo. Kwa hiyo yani ndio maana yani hizi alama tatu wanazihitaji kweli kweli, yani haijalishi wanazipataje, liwe goli la kujifunga, goli la vyovyote vile, yani mtu kafunga kwa mgongo, kwa paja, haijalishi, ili mradi liwe goli halali la kuwapa alama tatu.
Ili mradi likubalike.